Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, hii ni darasa ya kwanza katika kitabu An-Nahwu al-Wadhih. Sasa bwana, kwanza nahwu ni nini? Nahwu ni elimu inayoshughulika na mwishoni mwa maneno ya lugha ya Kiarabu. Sawa. Kwa hiyo nahwu content ambayo imebeba ni kushughulikia mwishoni mwa maneno ya lugha ya Kiarabu. Sasa topic ya kwanza katika kitabu hiki An-Nahwu al-Wadhih ni al-jumlatul mufidatu. Al-jumlatu maana yake sentence, al-mufidatu yenye kuleta faida. Ni nini? Ndio anachotaka kufafanulia, kwa sababu ikiwa nahwu inadili na mwishoni mwa maneno ya lugha ya Kiarabu, manake inaangalia mambo ya sentence, sio? Lazima tujue sentence ni nini kabla hatujaendelea. Sasa ukiangalia hapa, albustanu jamilun, bustani ni nzuri. Hiyo ni sentence na imeleta maana. Ashamsu tali'atun, jua ni lenye kuchomoza. Qatafa Muhammadun zaharatan, kuna hii hapa, shamma aliyun wardatan, amenusa Ali ua. Qatafa Muhammadun zaharatan, ametunda Muhammadi ua. Yaishu samaku fil ma'i, huishi samaki ndani ya maji, kwenye maji. Yakthuru nakhilu, hukifiri mitende, fi Misra, ndani ya mji wa Misri. Ukiangalia hizi sentensi zote zina maana. Sawa? Sasa ndio maana aljumlatul mufida, sentensi yenye faida. Maana yake msikilizaji unapomwambia qatafa Muhammadun zaharatan, yeye anakuwa amekufahamu na amekuelewa umesema nini. Hiyo ndio sentence. Kwa lugha nyingine ndio tunaita maneno. Kanuni, alqaida au alqawaid, kanuni. At-tarkibu, at-tarkibu maana yake ni nini? Neno hili at-tarkibu amechukua maneno, amechukua inatokana na kitendo rakiba, yarkabu. Tarkibu, unajua rakiba ni kupanda. Sasa tarkibu maana yake ni kuunganisha. Sasa at-tarkibu, muunganiko wa vifungu vya maneno. Ushaona? Muunganiko wa vifungu vya maneno, ukachukua neno na neno ukaunganisha. Hiyo kitu inaitwa at-tarkibu. Sasa muunganiko wa vifungu vya maneno, alladhi, muunganiko ambao yufidu, utaleta faida. So kwa mfano hapa qatafa Muhammadun zaharatan, tumechukua vifungu vya maneno, tumechukua jina, tumechukua kitendo, tumechukua tukaunganisha. Sasa hichi kitu cha kuunganisha kinaitwa nini? At-tarkib. Sasa muunganiko wa vifungu vya maneno ambao yufidu, utaleta faida, faidatan tammatan, faida iliyotimia. Muunganiko huo jumlatan mufidatan, ni sentensi yenye kuleta faida. Wayusamma aidha, na huitwa vile vile huo muunganiko wa vifungu vya maneno ambao umeleta faida, kwa lugha nyingine huitwa kalaman, maneno. Hapo hapo kwa msingi huu na kwa mantiki hii, kumbe maneno ni muunganiko wa vifungu vile vya maneno. Si tuko pamoja hapo? Kwa lugha nyingine maneno ndiyo sentensi na sentensi ndiyo maneno. Hapo tuko pamoja. Aljumlatul mufida, sentensi yenye kuleta faida. Qad tatarakabu, huenda ikatengenezeka, It can be combined, inaweza kutengenezwa min kalimatain, na maneno mawili. Inaweza kutengenezeka na maneno mawili. Kwa mfano jaa almuallimu, sawa. Kwa hiyo tukichukua vifungu viwili vya maneno tukiviunganisha vikaleta faida, hiyo ni sentence. Kwa lugha nyingine tunaita nini? Maneno. Waqad tatarakabu min akthara, na sentensi yenye kuleta faida pia inaweza ikatengenezeka min akthara, na zaidi ya maneno mawili.
Inaweza ikatengenezwa na maneno mawili au inaweza ikatengenezwa na zaidi ya maneno mawili. Wa kullu kalimatin fiha, kila neno moja kwenye sentence, iwe ni herufi, prepositions tunaita, iwe ni kitendo verbs, iwe ni jina nouns hizo, au pronouns. Kila neno moja lililotumika kutengeneza ile sentence au lililotumika katika kutengeneza yale maneno, tuadu, litahesabika juz'an, kwamba ni part, sehemu, minha, ya yale maneno. Kwa hiyo kama tukiangalia hapa tukaona yaishu ni kitendo, hii tuaddu juz'an litahesabika ni nini? Kifungu au sehemu ya hii nini sentence au haya maneno. Asamaku ni kifungu chengine hicho, sehemu nyingine ya sentence. Fi, hiyo herufi pia ni sehemu ya sentence. Almai pia ni sehemu ya sentence. Kwa hiyo ukiviunganisha, ukichukua kimoja kimoja, hivi ni vifungu vya maneno. Ukiviunganisha vikaleta faida, ndio nini? Aljumlatul mufida, kwamba ni sentence tunaita a complete sentence. Sentence iliyo sentence timilifu yenye faida. Si tumeelewana? Kwa hiyo huo ulikuwa ni mwanzo. Alitaka kutufahamisha kwanza, kwa sababu tunachoenda kukiangalia kwenye nahau ni maneno, jinsi ya kutengeneza maneno pale mwishoni tuweke kitu gani. Sasa lazima kwanza ujue haya maneno yenyewe ni kitu gani, ili sasa ndo huko mwishoni atufundishe namna ya kuyatengeneza, kwamba bwana, ukiona hivi na hivi mwisho weka hivi, ukiona hivi na hivi weka hivi. Mpaka hapo tumejifunza nini? Yaani wewe ulivyoelewa maneno ni nini?
Mpaka hapo kwanza tumejifunza jambo la kwanza, nahwu, tunaangalia mwisho wa maneno, na baada ya hapo tukaletwa hiyo mifano yake hapa kuelezewa na kuonyeshwa
Okay. Haya, hapo nimekuelewa. Sasa mtu akikuuliza maneno ni nini? Yaani kwa mfano si mtu amezungumza Juma alienda shambani, maneno ni nini? Ni muunganiko wa vifungu vya maneno.
ndio
Combination maana ni muunganiko wa tarkibu ule. Ukiulizwa maneno ni nini, mwambie maneno ni combination, ni muunganiko wa vifungu vya maneno, of parts of the speech au of the sentence, ni muunganiko wa vifungu vya maneno. Kwa hiyo kumbe, ili tupate maneno tunatakiwa tuchukue nini? Vifungu na sehemu za maneno, tukijoin together, tukicombine together, ndio hayo yanakuwa nini? Maneno au sentence.
sentence iliyokamilika.
Sasa ikileta maana ndio sentence iliyokamilika. Hapo pia tunapata faida nyingine kwamba kwenye lugha ya Kiarabu ili vile vifungu vya maneno ulivyoviunganisha vihesabike kuwa ni sentence au maneno, mpaka vilete nini? Mpaka ile structure uliyotengeneza pale. Si umechukua neno neno na neno, vifungu vile vya maneno ukaunganisha yaishu, ukachukua asamaku, ukachukua fi alma, sio? Ili tuseme hii ni sentence, lazima ilete nini?
Maana
Faida na maana. Isipoleta faida, Waarabu hawahesabu kwamba ni nini? Maneno au sentensi. Si tumeelewana?